Sidhani sasa kama hawa wahusika ambao huwa wanawapa maelekezo wanayafuata, lakini ni kweli anakuja na kaa nao mara kwa mara, ambaye ni Mchina.
Wahusika kina nani? Mchina. Yuko wapi?
Mwakilishi wa uongozi yuko wapi?
Mwakilishi wa uongozi yuko wapi?
We plan to solve it.
Uh-huh.
Yeah, so maybe after a period of time we will close, we will clean.
After that, by when? I want to know by when you have to comply. Kuja hapa kuomba kura. Wewe kazi yako kufanyaje? Kuweka utaalamu hapa na nini? Wewe nakuuliza, mtaalamu umesoma, huoni haya maji yanapita katika mfereji yanaenda kwa maisha, katika maisha ya watu? Na wewe ndio mshauri wa, manake wewe hapa ndio mtaalamu unaotegemewa kutoa maelekezo ya kampuni jinsi gani ita comply sheria ya mazingira ya mwaka 2004.
Ndio mheshimiwa.
Sio wewe, manake wewe kazi yako ni kutoa maelekezo kampuni, tuna kazi, lakini mimi kama ndani jambo hili lina hatari. Lakini wewe unaonekana wewe unashabikia hii hali iendelee wakati ukiwa mtaalamu wa mazingira. Kweli unafiti katika nafasi yako?
Mheshimiwa, samahani mheshimiwa, sio kwamba mheshimiwa nashabikia. Mfano mheshimiwa, hapa kwenye mgodi tulivyopima marudio kuna baadhi ya
Kwanza, jambo la kwanza ukilikosa unaonekana una interest.
nakiri
Sasa manake kama waziri nitatoa maelekezo mazito hapa. Kwa sababu it's better kama ni mtu ambaye ni kweli anaona kwamba angekiri kosa kweli hili ni kosa, mheshimiwa waziri, tunaomba tutafanya marekebisho. Lakini kitendo cha kuendelea kushabikia ina maana kwamba unaendelea kushabikia mgodi huu uhatarishe maisha ya watu. Na mimi nikiwa waziri wa mazingira siwezi kukubali maisha ya watu ya nani, kwa sababu nitaulizwa katika swala zima watu wataathirika hapa. Nilitarajia kwamba wewe ukiwa mtaalamu ungesema mheshimiwa waziri, ni kweli haya maji yamekaa, tuko katika process, lakini naomba tukilikosa jambo hili tutalirekebisha. Lakini unaendelea kukazia, maanake wewe unaendelea kufanya kuhatarisha maisha ya watu. Twendeni katika nani hapo? TFS.
Labda tungemaliza kwa mfano kama hapa unapoona wanajaza mawe kwa hapo ndani, wana mfumo, wana matenki ya maji taka na yenyewe hajawa lined. Tulipokuja mara ya kwanza, hili eneo lote lilikuwa na maji, kwa maana hata yale yanavuja yanatoa nje. Tukawaambia wajenge vizuri, waweke line ili maji yale yasitoke. Lakini kinachofanyika sasa hivi kama mnavyoona, wanajaza mawe. Kwa hiyo utapita juu hapo utaona hakuna maji, lakini maji yanatembea chini kwa chini. Kwa hiyo tunadhani pamoja na eneo lingine la kutembelea labda ni ambao ni riski, eneo lingine ni hapa ndani. Pond kule chini. Lakini bahati mbaya sana tulipokuja ukaguzi wa mara ya pili, hili linatumika na emergency pond na yenyewe inafanya nini? Inatumika. Sasa yani unaona hapo ni.
Macho yangu ninavyoangalia naona kama TFS inachukua maji afu inamwaga kule. Sawa au si sawa?
Mheshimiwa
Au niende naangalia vibaya, maanake hapa sina kipimo, naangalia tu kwa maji kwa haraka haraka.
Waziri, ni kwamba TSF ukiangalia hii pipe inaingilia kule, kwa maana ya kwamba ile slurry inamwaga kwa kule inakuja kwa huku. Kwa hiyo maji yote yanakuwa yako huku. Kwa hiyo na haya maji mfano ikitokea kwamba haya maji yakajaa, tunakuwa tunayapampu kwa sababu
Kuna kesi kwamba emergency pond inaenda kulitumia wakati inatakiwa kama ndio iwe inatumika baada ya nini. Hiyo hali ikoje?
hiyo mheshimiwa, kama alivyoelezea hapo mwanzoni na plant manager kwamba changamoto ni kwa wenzetu. Unavotoa elimu hivi na mwekezaji na mshauri.
Kwa wenzetu kina nani? Kwa hiyo hapa mnakimbiana wenyewe kwa wenyewe. Watu wa kampuni moja wanakimbiana.
Hapana mheshimiwa, tunamshauri
Maana nimeona operation nani site nani yule nani wewe ndo site? Kwa hiyo ina maana mwekezaji hataki kucomply na yale maelekezo ninayompa. Kweli si kweli?
Mimi nafikiri mheshimiwa ni kwamba anapokuwa amepewa maelekezo, sijajua wanapokuwa wanapeana maelekezo wanakuwa na mikakati gani, kwa sababu mara nyingi ni site manager.
Yes, wewe ni nani hapa?
Maanake ni kwamba mimi
Ngoja, wewe ni site manager hapa. Hapo mbona unaruka uko mbali kabisa na hicho kitu?
ni site manager.
Ndio. Mbona unaonekana kama haujui kabisa jambo, kama halikuhusu?
Hapana, ninajua kwamba huwa nakuja kufanya maelekezo, lakini kuna wakati mwingine hata mimi huwa sishirikishwi, unakuja tu kwa unakuta kwamba walikuwa wamefika hapa mazingira wamefanya hivi, lakini unakuwa hujashirikiwa.
Mheshimiwa Rais, hapa kinachoonekana hawa jamaa tunatoa maelekezo ya kiserikali, lakini inaonekana hakuna kinachofanya. Na hawa jamaa ninahisi inawezekana mfumo wa kazi hapa, kwa mimi ninavyoangalia mfumo wa kazi, hawa jamaa hata wanachozungumza sio sawa sawa, na inawezekana hawa jamaa wanalinda kibarua chao. Inawezekana inaonekana kwamba wakisababisha nani, manake wao watafukuzwa kazi. Kweli si kweli? Are you secure katika kazi yako? Una uhakika kabisa kazi yako haina?
Mheshimiwa Waziri,
Zungumza ukweli. Mimi nataka kujua tu manake mimi
mimi niko secure Mheshimiwa Waziri. Mimi niko secure. Na
kile cheti kinachokidhi hilo TFS kuweza kufanya kutumika. Tumeelewana? Lakini ndani ya miezi mitatu nataka muwe mmefanya marekebisho Yote ya kimazingira. Na hapa kwa sababu tunajali uwekezaji, watu wangu wa NEMC, angalieni ni kosa la aina gani mtaweza kunani, sawa? Angalieni ni kosa la aina gani, kwa sababu lazima tulinde na nini na uwekezaji, tulinde na nini na mazingira, na hatutaki kuwa frustrate wawekezaji, lakini tunataka wa comply sheria za nini za mazingira. Angalieni kama kuwapa onyo, kuwapa nini, chochote nitachoweza kwa sababu sitaki kuwaingilia katika upande wa wenu, kwa sababu nyinyi ndio tumewapa jukumu la nini la kutoa adhabu, onyo na kila kitu. Angalieni katika utaratibu wenu, lakini ndani ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu, endapo itaonekana ninyi watu wa kampuni hii mmeshindwa kucomply maelekezo ya serikali, tutakuja kutoa jambo lingine kubwa zaidi kuliko hapa. Kwa hiyo hapa ninatoa hiyo as excuse kwenu kuhakikisha ndani ya miezi mitatu mmerekebisha makosa yote na kuweza kuwajali wananchi wetu, kuweza kuwalinda. Mkishindwa hapo ndani ya miezi mitatu, tutatoa maelekezo mengine ambayo yatakuwa ni makubwa, ambayo inawezekana yakaathiri mwendelezo wa mgodi huu. Kwa hiyo kikubwa nawapa miezi mitatu kama ni onyo la mwisho la kufanya marekebisho yote, mrudi katika mstari unaokusudiwa na uwekezaji uende vizuri. Tunataka mkoa wa Geita uende vizuri na wawekezaji vizuri, lakini lazima wawekezaji wanaojali mazingira. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu. Miezi mingapi? Mitatu. Mpaka tarehe 3 mwezi wa 3 ninatarajia maeneo yote ambayo tumetoa maelekezo yote yawe yamefika standard ile tunayokusudia. Mmeelewa ndugu zangu? Hili jambo la NEMC ambao ni watu wangu, taasisi yangu, sawa? Itaona jinsi gani ya kuwapa notice ya aina gani kwa hapa.
Migodi mikubwa miwili, migodi ya kati iko 23 na migodi midogo zaidi ya 1600 huko. Lakini kwa maelekezo yako ya leo, sisi tutaendelea kushirikiana na ofisi yako kuhakikisha haya maelekezo uliyotoa kwenye mgodi huu na migodi mingine pia wanaendelea kuifuatilia. Na mimi niungane na wewe, ni kweli hatuwezi kusema gharama ya maisha ya watu ilinganishwe na mapato, hata kama ni makubwa kiasi gani, lakini yakiathiri watu thamani yake inakuwa ni ndogo. Lakini Mheshimiwa Waziri, niombe tu jambo moja, kwa wenzetu wa NEMC wakifanya tafiti za namna hii, wao wanatupa nakala sisi kama mkoa ili tukusaidie kuanza kufanyia kazi, manake kuzunguka kote inawezekana ikawa ni kazi. Sisi tukianza kufanyia kazi unakuta mambo mengine tumefanya, tunayokwama tutakuwa tunawasiliana nawe kwa hili tunaomba wizara ije iliingilie.
Jina naitwa Kayombo Jerome, ni meneja wa kanda ya Ziwa Victoria, ambapo kanda yetu ina mikoa mitano kwa maana ya Geita, Mwanza, Simiyu, Shinyanga na Mara. Kama Mheshimiwa Waziri mlivyomsikia alivyosema, sisi kama NEMC tumeshakuja hapa kukagua mara mbili. Tulikagua mwezi wa 8, tuliwapa adhabu na maelekezo ya kufanya, adhabu ya milioni 20 na maelekezo ya kufanya, ambapo tulivyokuja kurudia tena ukaguzi mwezi wa 11 walikuwa hawajatekeleza yale maelekezo ambayo walikuwa wamepewa. Sasa kwa ujumla maelekezo ya waziri tumeyapokea, tutaenda kushauriana ofisini na mwanasheria, alafu tutachukua hatua stahiki, ikiwa pamoja na kuchukua vipimo, kuchukua sampuli eneo linalozunguka huu mgodi kuweza kujua uchafuzi uko wa kiwango gani. Baada ya kufanya hivyo vipimo, sasa hapo tutaweza kujua sasa tuchukue hatua gani, kwanza kwa lengo la kulinda mazingira yetu, lakini hasa kuwalinda wananchi na mifugo ambayo inazunguka mgodi huu. Kwa kipindi kama tulivyosema mwanzo, makosa tuliyobaini kwenye mgodi huu, tukianza upande wa huku wa kwa maana ya hii tope sumu, kama mnavyoona limewekwa pale ambako hapajafanyiwa utaratibu wowote wa kitaalamu wa kuweza kuzuia zile athari au zile kemikali ambazo ziko mle zisisambae kwenye mazingira. Lakini pia tuligundua pia wameanza kutumia hii TSF, Tailing Storage Facility, kabla ya kupata cheti cha mazingira, sababu inatakiwa kwanza apate cheti cha mazingira. Lakini pia lile eneo lao pale kwenye processing, maji yao, matenki ya maji yao hayana lining, kwa hiyo yanaruhusu ile seepage, yanaruhusu maji kuingia ardhini. Lakini pia upande kule kwenye majenereta palikuwa hapana cement, kwa maana oil ikimwagika au mafuta kimwagika yalikuwa yanaenda moja kwa moja kwenye mazingira. Makosa mengine yalikuwa kwenye store za kemikali zilikuwa hazijafuata taratibu zile za utunzaji, lakini pia utunzaji wa zile container zilizotumika kubebea kemikali na zenyewe pia kulikuwa kuna utaratibu mzuri. Kwa kuna baadhi ya maeneo wameanza kuyafanyia kazi, lakini maeneo ya huku yote kama mnavyoona hayajafanyiwa kazi kabisa.
Majina naitwa Francis Sirilo, ni mshauri mwelekezi mazingira, lakini pia ni afisa mazingira wa kampuni ya Andrew Bole and Partners.
Sisi kwa upande wetu tunajitahidi ku comply kulingana na sheria inavyotaka, sheria ya mazingira ya mwaka 2004 pamoja na kanuni zake. NEMC walivyotutembelea kuna mapungufu ambayo waliweza kuyabaini na tulikwisha kwanza kuyafanyia kazi, ambapo watu walivyokuja mara ya pili kwa ukaguzi wa mara ya pili pia walikuta kuna baadhi ya mapungufu tumekwisha kuyafanyia kazi, lakini kwa mengine tunaendelea nayo. Na changamoto kubwa ni kuna haya marudio ambayo yako hapa, nadhani tangia mgodi ulipokuwa unaanza. Na maelekezo yao ni kwamba NEMC walituambia haya marudio tuyaondoe au tutafute namna yote ya kuweza kuya manage. Na taratibu tumekwisha kuanza tu, ambao tumempata Chemical Matrix Chemical ambaye anayaondoa haya marudio, na tulikwisha kuomba tisi watu weze kutupa muda wa miaka 2 kwa sababu marudio ni mengi yani tangu mgodi unaanza. Lakini pia kwenye swala la comply tumekwisha kujenga bwawa la tope sumu ambalo mpaka sasa tunalitumia, japokuwa kwetu tumefanya makosa. Kwa upande wa NEMC tunawaomba, kwa sababu walikwisha kutupiga faini, walitutoza faini mara ya kwanza milioni 20, na tukaomba kwa sababu pia biashara haiko vizuri, tukaomba tulipe kwa awamu. Tulikwisha kulipa milioni 10 na walitupa mpaka kufikia mwezi wa 12 tarehe 31 tu tumekwisha kumalizia iliyo pesa iliyokuwa imebaki, faini iliyokuwa imebaki ambayo ni milioni 10. Talipa. Tunaomba NEMC kwa muda ambao ameutoa waziri wa muda wa miezi 3 siku 90, nadhani tutakuwa tumeshakamilisha mapungufu makubwa ambayo zaidi ni swala la marudio haya marudio pamoja na kuweka raina kwenye ile tenki, kwenye ile bwawa ambalo maji yanatiririka kuelekea huko.